Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Ile tumekataa kabisa kabisa ni siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi na migawanyiko. Tuko pamoja jameni? Kuna viongozi katika maono yao, katika vichwa vyao, they never see anything good in Kenya. Wanaongea maovu kuhusu taifa letu, wanaongea mabaya kuhusu taifa letu, wanatutabiria maovu katika taifa letu. Hawa ni watu ambao wanataka kuroga taifa letu. Sisi tunawaambia Kenya is a great country. Kenya is a blessed country. Hii nchi itabadilika na tutasonga mbele kama watu wa Kenya. Hatuwezi kwenda barabara yenu ya ukabila na chuki na ubaguzi. Sisi tunatembea barabara ya kuwa pamoja, ya kuungana, ya kushirikiana, ya kufanya kazi pamoja na ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Munasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupange mambo ya matibabu na barabara na stima na kusomesha watoto wetu. Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tembee pamoja jameni Kakamega? Hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri na walio na pesa na walio na kazi. Tunataka afya kulingana na katiba ya Kenya iwe ni haki ya kila Mkenya, awe na kazi asiwe na kazi, awe na pesa asiwe na kazi, maskini na tajiri, sisi wote. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ahakikishe, serikali ihakikishe kila mwananchi anapata afya ya hali ya juu, and that is what we must do. Na ndio mimi nawashukuru hawa CHPs, hawa community health promoters, ndio our frontline soldiers, wale mashujaa wa kipaumbele wanatusaidia katika vijiji kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anahamasishwa kwa mambo ya afya. I must commend CHPs, they are our greatest warriors against matters to do with diseases in Kenya. Sawa sawa. Na vile tulikubaliana tutalipa pesa yenu kama national government. Mimi nashukuru baraza, hata na yeye analipa sehemu yake. We are one team, tunashirikiana pamoja. Nimemweleza huyu ndugu yangu Barasa ya kwamba sasa hii hospitali kwa sababu ni kubwa, aniwachie, inatoshana na mimi, nitengeneze, nimalize, ndio watu wa Kakamega wapate hospitali level 6 ambayo itashughulikia mambo ya matibabu ya watu wa Kakamega na Western Kenya. Nyinyi mnanielewa? Hii hospitali ni hospitali kubwa na inatoshana na sehemu hii ya Western Kenya. Hii hospitali itasaidiana na zile hospitali zingine referral kama ile ya Moi Teaching kule Eldoret, kama ile ya Jaramogi Oginga Odinga hapa Kisumu. Sasa hii ndio itakuwa hospitali kubwa ya watu wa Western Kenya. Sawa? Na mimi nataka nimwambie yule mtu ambaye tumempatia kandarasi, si ndio? Mimi nataka nikuje hapa mwezi wa 11 nifungue hii hospitali ikiwa iko tayari. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana? Hii hospitali nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 kukamilisha hii hospitali mahali ilivyo. Alafu pia nimekubaliana na bwana Barasa vile tutaweka equipment kwa hii hospitali. Wale watu wake CC wa afya ama health na wale wengine wote waanze kupanga taratibu ya the equipment that is required so that through our next program, we can begin to source for the equipment that will be used in this facility, because universal health coverage will be a reality if we have the facilities, if we have the hospitals with equipment, with the capability to undertake every health requirement of the people of Kenya, especially for this facility, the people of Kakamega. Tumeelewana jameni? Na nimemwambia bwana contractor hapa, mimi nataka nione vijana 1,000 wanafanya kazi kwa hii hospitali, si ndio? Apange vizuri so that we can attack this job from all sides. Tuhakikisha kwamba kila sehemu ya hii mjengo inaendelea so that we can complete it in time. Mimi nataka niambie viongozi wa hapa, pongezi. This facility indicates an ambitious vision. Pongezi, Mheshimiwa Oparanya, thank you very much for thinking big and being futuristic. And I want to commend my brother Barasa. Unajua sehemu zingine gavana mpya akichaguliwa anawacha ile miradi ya gavana aliyetangulia, anaenda kuanzisha zingine. Lakini huyu Barasa namshukuru kwa sababu government is a continuous enterprise. Unajua mtu mwingine angeenda kusema wacha niende nitengeneze yangu. Hakuna hapa project ya mtu. Hii ni project ya watu wa Kakamega County. So thank you very much, Oparanya, for starting this project. It is visionary, it is the right thinking, it is ambitious. And thank you, Barasa, for picking up from your predecessor. And I want to assure you that I am going to work with you to make sure that we complete this project in the interest of the health requirements of the people of Kakamega County. Tumeelewana jameni?